Bismillahi rahmani rahim. Leo ndugu zangu, tutaanza na matni ya Baiquni, Matnul Mandhumatil Bayquniya. Hii ni ilmu ya mustalahul hadith, na miongoni mwa thamara yake, matunda yanayopatikana katika ilmu ya mustalahul hadith ni maarifatu sahihi minas saqimi. Na mwanzo kabisa wa kitabu chetu, qala al-Baiquni rahimahullah, amesema al-Baiquni Allah amraham, abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabi ursila. Ninaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii bora aliyetumwa. Anaendelea kusema wadhi mina aqsamil hadithi idda. Wadhi mina, wadhi ay wa hadhihi, mina himina ni tabiidhiya, wa hadhihi min aqsamil hadithi idda, yani inakuwa hivi wa hadhihi, wadhi, wa hadhihi mina min aqsamil hadithi idda, na hivi ni vigawanyo vya hadithi kwa idadi yake. Wa kullu wahidin ata wa haddahu, sawa. Na kila kimoja katika vigawanyo hivi vya hadithi kimekuja na taarifu yake. Ataarifuna maana taarif, nafahamu maana ya taarif. Hadda, taarifu yake maana yake, kila kigawanyo kimoja kimekuja na maana yake. Wazi, yani kila kigawanyo kimoja katika hivi vigawanyo kimekuja na maana yake. Awaluha sahihu, kigawanyo cha kwanza ni cha hadithi sahihi. Kigawanyo cha kwanza ni cha hadithi sahihi. Sasa hadithi sahihi kilugha, yani nazungumzia as-sahihu lughatan, sahihi kilugha. Sahihi kilugha dhiddu al-maksuri wasaqimi, ni kinyume na kilichovunjika na kigonjwa, ndiyo sahihi kilugha. Wasilahan, na sahihi kisheria. Kwa istilah huwa mattasala sanaduhu binaqli al-adli tammi dhabti an mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhi wala illa.